Naitwa James Mwingwa, mkazi wa kijiji cha Kikunde, wilaya Kilindi, mkoa wa Tanga. Kwa hapa tuna zahanati, lakini kituo cha afya mpaka Songe ambao ndio wilaya ya Kilindi, ndio wilayani. Na huduma zingine kama tena mkoa wa Morogoro, sio tuko mpakani, uende hadi Gairo, ambako Gairo ni kilomita haipungui 45. Kama kodi gari kwa ajili ya mjamzito kazidiwa ni shilingi 80,000 mpaka 100,000. Alafu ukitaka kwenda Songe huko ndio kuanzia 150,000 na kuendelea. Na huko ndio unaweza kupata huduma za upasuaji mdogo na mkubwa. Naomba kwa serikali tunaomba angalau tujenge kituo cha afya hapa, kama wajawazito wapate huduma za upasuaji, kuwekwa damu na huduma zingine za kituo cha afya.
Kwa upande wa huduma ya mama na mtoto, tuna shida, hatuna kituo cha afya cha serikali. Tunaenda masafa marefu kwenda vijiji vya jirani, wilaya jirani, Gairo, Morogoro. Ukitaka kusafiri kwenda kutafuta hiyo huduma inabidi uandae hela ya kutosha zaidi ya 100,000.
Elikana Stanley Sandalo. Kifupi niseme tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kutuletea mradi huu, japo umechelewa, lakini tuna matumaini kwamba utafika mahali utaweza kupata huduma.
Majina yangu naitwa Omari Othman Mtoi. Tuliweza kupokea fedha za ujenzi kutoka Hazina Kuu shilingi milioni 400, ambapo katika fedha hizo ni mfumo wa force account, ambapo wananchi pia wanashirikishwa katika mradi huu wa shilingi milioni 400. Na mradi huu ulianza rasmi kuchimbwa msingi kwa nguvu za wananchi tarehe 25 ya mwezi wa 11. Kilichochelewesha zaidi ni swala zima la eneo hili lilipo, matilio kufika ilikuwa ni tatizo, lakini pia ilikuwa kipindi cha mvua za vuli, kwa hiyo kufika kwenye eneo hili ilikuwa ni shida sana kwa upande wa mawe, kokoto na pamoja na mchanga. Lakini pia changamoto nyingine kubwa ilikuwa ni swala zima la maji. Swala zima la maji, wananchi wa kata hii ya Tunguli wanabeba maji kwa kichwa na yanapatikana mbali kidogo kama kilomita 3 kufika hapa. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto kubwa ambazo zimeweza kuchelewesha mradi huu.
Serikali imeleta fedha hapa kwa muda mrefu toka 2021 mpaka leo. Huu ni ujanja ujanja tu. Ya mpaka muona kituo hakijakamilika, huu ni ujanja tu unaona hapa. Yaani hakuna kinachoendelea hapa. Tunaiweza. Rais atafoka kwa kalamu, wewe foka kwa mdomo, ili mambo haya yaende. Kwa sababu chama hiki kilikuja hapa kikaomba kura. Kwa watu kija bana, mkitupa ridhaa tutawaondolea changamoto kwenye huduma za afya, tutaleta kituo cha afya kwa karibu ili mpate huduma za afya kwa ukaribu. Leo serikali kama imeleta fedha alafu ikama jengo hakamiliki kwa wakati, mwisho wa siku kinatukanwa Chama cha Mapinduzi. Sisi hatuwezi kukubali ndugu zangu chama hiki katukanwa. Mimi niwaamini, chama kimewaamini, watumikieni wananchi, msaidieni Mheshimiwa Rais anayekula fedha ya serikali kwenye mkoa huu wa Tanga kwa miradi ya serikali.
Sawa mheshimiwa.
Mimi niwahakikishie bwana, kwa uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, fedha hizo kila mmoja atazitapika, ajiandae kuzitapika.